Tazama Ngenga za Siasa live hapo na Samson Charles, zinaanza muda mchache ujao, na nikukumbushe tu kwamba hayo ni maoni yao binafsi ya wanangenga. Sisi hatuna lolote ambalo tumeweka hapo, na wao pia ni maoni yao binafsi. Kwa hiyo na wewe kama una maoni yako binafsi tuandikie kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube kama alivyofanya Hassan Mlacha kutoka kule Kaloleni Moshi. Anasema asante Super Breakfast ya EA Radio, na wapata vyema kabisa kupitia YouTube channel ya East Africa Radio. Na wewe pia enda pale kwenye East Africa Radio YouTube kafuatilia moja kwa moja Ngenga za Siasa, ndio zinakuja muda mchache ujao. Karibu kana sisi hapo, tukirudi tutakuwa na Abdul Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo, kuzungumza mengi kwelikweli yanayojiri kwenye siasa. Yapo pia yale ya mgawanyo wa majimbo, tutakuja kusikia kutoka kwake mtazamo wake pia ni nini kwenye hilo. Ngenga za Siasa na Samson Charles hizi hapa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Hizi ni Ngenga za Siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Wapiga ngenga za siasa wamekuwa wakikishutumu Chama cha Mapinduzi kuwadanganya wananchi wa vijijini, ambao baadhi yao wakiulizwa rais ni nani wanatamka rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere, wakimsema kwamba ndio rais. Wananchi wa vijiji ndani ya vijijini huko, na wapiga ngenga wakiona kwamba CCM wanalea ujinga wa wananchi wa vijijini ili waendelee kuwadanganya. Suala hili limekaa vipi hasa? Karibu sana katika Ngenga za Siasa, na niko hapa na wapiga ngenga ambao, kumbuka, mitazamo na maoni yatabakia kuwa ni msimamo wao na sio msimamo wa kituo hiki. Kunako Chadema, karibu sana.
Asante kaka.
Majina yako?
Naitwa Garata Francis, ni mwanachama wa Chadema, lakini vile vile ni mwanasheria kwa sasa kitaalamu.
Okay. Kunako CCM, karibu sana.
Asante, mimi naitwa Isaac Sumbali, ni msaidizi wa katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam.
Asante.
Wao wameshasema kwanza hawatashiriki uchaguzi. Hilo la kwanza, anazungumzia habari za uchaguzi. Kwa hiyo mwanasheria sijui labda yuko kinyume na kauli ya mwenyekiti wake, lakini mimi cha kusema ni kwamba CCM imeendelea kuheshimu watu wake na ni chama cha watu.
Wale
Anapozungumzia masuala ya utekaji, CCM mara kadhaa kupitia katibu mkuu wake imelaani vitu hivi. Na si kwamba tu watu waliotekwa, waliouawa ni wa Chadema tu. Hata pale Kilolo pale ameuawa yule katibu wa CCM.
Kilolo pale ndio
CCM mara kadhaa imekuwa ikilaani na haifurahishwi na hivyo vitendo. Hakuna serikali inayotaka kuua watu wake duniani, haipo.
duniani.
Hakuna kiongozi anayefurahia watu wake wapotee, haipo. Yaani huyo atakuwa ni serikali labda ya wenda wazimu. Lakini serikali ya CCM mara zote
Chazi. Chazi. Chazi.
Tumalize dakika yake.
imekuwa ikiwachukulia hatua watekaji ambao hawakuwa kugundulika. Jeshi la polisi limeendelea kufanya kazi yake.
Kwenye kipindi
Chadema ambacho wanatakiwa kujua ni hivi,
cha Ngenga tunapokuwa tunazungumza hapa, tunataka kusikia kauli yeye kama mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi anasemaje kuhusu kauli ya Chama cha Mapinduzi dhidi ya watu wanaotekwa na kupoteza, watu wa kina Deus
wanachotakiwa kujua ni hivi.
Ndo anafafanua.
Soka, watu wa kina Deus Soka, watu wanaotekwa na kupoteza. Katikati ya kauli ya kazi na utu, watu wanaotekwa na kupoteza, anasemeaje kama chama?
Sawa.
Achana na mbali na serikali.
Sawa.
Chama kinasema nini kuhusu watu kutekwa na kupotezwa?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba
Sawa.
Katikati ya kauli, Chazi, hebu mwelekeze vizuri.
CCM iko hivi.
Ngoja tumpe
Kauli mbiu ya kazi na utu, Chama cha Mapinduzi kabla hakijaizindua kina kauli gani kuhusiana na watu wanaotekwa na kupotezwa kwenye nchi?
Sasa tumpe ball possession. Maanake
Nazungumza Deus Kipanya, na Deus Kipanya, namzungumza Deus Soka, nazungumza yule kijana wa Mwanza aliyotekwa, na
Mwisho
Sasa Garatwa.
wazungumza na wengine wote zaidi ya 80 ambao walishatekwa.
Kibao. Garatwa. Sasa Garatwa, sawa, nimekuelewa. Tumpe muda. Atahisi tunamuonea muda wake bwana. Unajua
Sawa sawa.
Mimi ninachoweza nikasema ni kwamba mimi si msemaji wa Chama cha Mapinduzi kikatibu, kama kada na mfuatiliaji, ninachoweza kusema ni kwamba CCM inaheshimu watu na itaendelea kuheshimu watu, na sisi kupitia katibu mkuu wetu Dr.
wa CCM. Lakini kama kada na mfuatiliaji.
Emmanuel Nchimbi mara kadhaa amekuwa akisema kwamba CCM inalaani vitendo hivyo na haitavumilia.
Ndio. Labda anataka extra kiasi gani?
Sasa sijui kama anataka tumbebe kwenye mbeleko, tumwambie mambo mengine labda kama anavyotaka, lakini mimi nachosema huyu anapozungumzia
Chama kinapokuwa kinasimamia masuala ambayo ni rigo,
Ngoja amalize.
utu na kazi,
chama kinapokuwa kinasimamia masuala ambayo
Anamaliza.
anapozungumzia utu na kazi, utu na kazi, sisi tunaamini Chama cha Mapinduzi kipimo cha kazi ni utu.
ni rigo yanayohusu uhai wa watu. Chazi, Samson Chazi, Samson Chazi, kwenye
Kama kipimo cha kazi ni utu, iko hivi.
Mpe muda,
kipindi chako cha Ngenga,
mpe sekunde 30 amalize.
tunapozungumzia swala la uhai wa watu tunakuwa tunamaanisha, tunapozungumzia swala la uhai wa watu tunamaanisha, Chazi, tafadhali sana.
Ngoja, tutarudisha muda wako.
Tunahitaji kuona kauli ambayo inatekelezeka ya chama kama chombo maalumu ambacho kimeaminiwa na wananchi na kikapewa dhamana ya kuunda dola.
Rais mara kadhaa, rais
Wao kauli zao zimekuwa ni za majukwaa ya kisiasa tu, lakini utekelezaji wa kile wanachokielekeza dhidi ya hatima.
Sasa amesema Nchimbi ameshajibu.
Ni lini umemsikia rais wa nchi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ama kiongozi yeyote wa Chama cha Mapinduzi akionyesha userious wa kukemea matatizo ya watu kutekwa na kupotezwa?
Anawakilishi makamu wake. Ana makamu.
Leo tunavyozungumza hapa East Africa, Charles, mwanamama au mwanadada Maria Sarungi Tsehai ameshindwa kutoka nje ya nchi kuja kumzika mzazi wake Profesa Sarungi kwa sababu ya kuhofia usalama wake.
Hizo ni drama.
Nchi hii sasa watu wanatekwa na kupotezwa.
Huwezi ukaacha kumzika mzazi wako aliyekuzaa.
Chama kinasema nini?
Garatwa.
Yaani unajua katika common sense tu.
Chama kinasema nini? Profesa Sarungi ni mwana CCM. Profesa Sarungi ni mwana CCM.
Ngoja
Huwezi ukaja kumzika watu.
Profesa Sarungi ni mwana CCM na watoto wa Profesa Sarungi ni wana CCM.
basi. Basi usipompa muda.
Kama wana CCM wenyewe wanashindwa kuingia ndani ya mipaka ya nchi kwa sababu ya kuhofia usalama wa nchi yao, ni nani yuko salama?
Mimi
Ni nani yuko
Sawa.
nachoweza nikasema Chazi.
salama? Maria Sarungi mtoto wa
Mpe muda.
Mimi nachoweza nikasema ni kwamba
mwana CCM. Maria Sarungi mtoto wa mwana CCM, Profesa Sarungi ameshindwa kuingia nchini ili kuhofia atatekwa.
Basi mpe muda
Ni nani yuko salama?
usalama wake.
Ni nani yuko salama?
Basi.
hivi mwananchi wa kawaida ambaye una akili timamu, mwanadamu una akili timamu, unaweza ukaacha kuja kumzika mzazi wako kwa sababu za kiusalama ni zipi ambazo yeye amezitaja?
Basi. Kuwa mpole.
Anaogopa kufanywa nini? Serikali ya Tanzania imemruhusu Lissu karudi hapa, imemruhusu Lema kaja hapa.
Imemruhusu Lissu kaja. Lema kaitwa.
Wote hao walikuwa wakimbizi wa kisiasa.
Tuache upotoshaji.
Ngoja.
Tuache upotoshaji.
Yaani yeye
Lissu ameruhusiwa baada ya kupigwa risasi ngapi?
Ngoja basi.
Lissu
sikiliza,
Tulia kwa
ameruhusiwa kurudi
sikiliza,
sasa
nchini baada ya kupigwa risasi ngapi?
sikiliza,
hizi ni hoja.
Samson Chazi.
sikiliza.
Ngoja.
Lissu ameruhusiwa. Naomba tukubaliane kwanza.
Ngoja.
Naomba kwanza tukubaliane.
Samahani. Naomba kwa niongee. Mimi ndo mwenyekiti.
Lissu
Mimi ni mwenyekiti. Wewe unamwibia huyu muda, afu mimi nitalaumiwa na wapiga ngenga za siasa kwamba bwana wewe unagawa muda. Sasa mimi naomba umpe muda ajibu.
ila tuweke sawa. Lissu ameruhusiwa baada ya kupigwa risasi 16 na anatembea na risasi moja mgongoni.
Ni sawa. Acha ajibu. Ni hatari kweli kweli. Sasa huyu acha ajibu, akishajibu, unajua ball possession una 80% zidi ya 20. Naomba nirudishe possession huku kwa nani?
Mimi ninachoweza nikasema ni kwamba
Mpira ubalance
Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa chama cha kulinda amani ya nchi hii. Yaani Maria Sarungi for which potential kwamba eti akirudi hapa CCM inaweza kumfanyia kitu kibaya. Yaani unaacha kumzika mzazi wako eti kwa sababu za kiusalama. Yaani ulizaliwa na siasa, hukuzaliwa na siasa, umezaliwa mzazi wako.
Lakini amesema uone kuna jambo ingetakiwa kufanyika labda kama ambavyo yani unajua wakina Lema wanaosema waliitwa, rais alimuita.
Yeye angekuja alafu asubiri watu wana nani?
Unaposema for which purpose, anapohoji for which purpose, anapohoji for which purpose, nataka kumwambia for which purpose anayoiuliza. Mzee Mohamed Kibao ameshushwa kwenye basi live mchana kweupe akiwa anasafiri kutoka Dar es Salaam kikazi kurudi nyumbani kusalimia familia yake.
Lakini Chazi, turudi kwenye mada. Mada yetu inasemaje?
Ameshushwa kwenye
Naona amejikita sana kwenye mambo ya utekaji.
basi, ameuawa mchana kweupe na ametupwa shambani na mwili wake ukarudishwa kwenda Mwananyamala na amezikwa.
Mada yetu inasema habari za uelewa wa watu wa vijijini, sio?
Ngoja.
Na hakuna chochote kinachoendelea kwenye nchi.
Kwa maana kwamba hiyo ndio hoja hata kwa Maria labda mnaibeba.
Anaweza akashuka kwenye ndege ya airport akakamatwa na akauawa mchana kama Kibao alivyouawa na kukosekana kesi
Ngoja sasa.
Ngoja.
yoyote.
Sasa
Chazi, mimi nikuulize, wewe ulikuwa unamfahamu Kibao kabla hajauawa?
Kwa hilo usalama kwanza, Chazi. Chazi, usalama kwanza.
Ulikuwa unamfahamu?
Chama cha Mapinduzi atuambie Chama cha Mapinduzi kama kweli kinaamini kwamba Maria Sarungi hana sababu za msingi, kimechukua hatua gani kwa mwananchi Mtanzania
Nakuuliza wewe, ulikuwa unamfahamu Kibao kabla hajauawa?
Anajibu.
Mimi nakuuliza wewe, ulikuwa unamfahamu
mzee Mohamed Kibao kuuawa hadharani? Chama cha Mapinduzi kina kauli gani?
Kibao.
Kibao kabla haja nani?
Chama cha Mapinduzi kina kauli gani?
Basi. Kibao mimi kwa ufuatiliaji wangu wa siasa nilikuwa nafahamu, baadaye umaarufu ulipokuwa ndipo.
Wananchi wa kawaida tu walikuwa wanamfahamu.
Ai.
Hivi mimi nataka kusema ni kwamba CCM haiwezi, yani mtu una madhara kiasi gani ndivyo wewe unamwataki adui yako mwenye madhara zaidi kwako, si ndivyo? Sasa una madhara kiasi gani kiasi kwamba serikali ifikie hatua za kukua?
Kwa nini imekuwa ajenda?
Mimi nashangaa wao, nashangaa Chadema wameifanya kwa sababu amesema hapa rais hajawahi kutoa kauli. Rais amesema pale Moshi, alisema anavielekeza vyombo vya ulinzi na usalama vichukue hatua, na
Nje ya rais.
mara kadhaa Chama cha Mapinduzi pia kimetoa.
Nje ya rais, nataka kusikia kauli ya chama. Tunazungumzia chama.
Mwenyekiti.
Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amekuwa
Chama kimesema nini?
Yule ni mwenyekiti.
akizungumza.
Anasema akiwa wapi?
Akizungumza, rais anazungumza kama amiri jeshi, anazungumza kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Anasema rais akizungumza akiwa kwenye majukwaa ya kiserikali, hiyo ni serikali inazungumza. Tunataka kujua chama ambacho kimepewa dhamana, ambacho ndicho kinatokana na wananchi, kimezungumza nini dhidi ya mauaji ya hadhara?
Wewe unamaanisha chama ili chama kisema unataka nani aseme?
Chama cha
Rais si mwenyekiti.
Yaani unataka nani aseme kwenye chama?
mfano mzuri, chama ili kiseme vikao vimekwisha zungumza, si ndio?
Aseme
Chama kwa mfano jana si kikao kimekaa kikazungumza kauli ya kazi na utu.
Ile kazi na utu.
Hiyo tunajua ni chama, hiyo huwezi kuiita kwamba ni kauli ya serikali. Lakini Mama Samia kauli yake ya serikali ya mwisho ni kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake Arusha.
Serikali na chama ipi kikubwa?
Serikali na chama, chama ndio kikubwa kuliko serikali. Tunataka kusikia kauli ya chama.
Hebu ngoja
Chama ndio kinasimamia serikali na serikali sio kubwa. Badala yake wenzetu kwa sababu hawajui walishaigeuza serikali imekuwa juu ya chama.
hebu
Chama ndio kinataka kuwa juu ya serikali.
ngoja Sabatalo.
Sikiliza Chazi,
Wewe unaonaje chama na serikali? Mimi nilihisi kama serikali ni kubwa.
Si kweli kwamba serikali ni kubwa kuliko chama.
Ngoja apotoshe, ngoja apotoshe huko.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya bwana, na hizo ndio ngenga za siasa na Samson Charles. Kwa wale ambao kwa kifuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio, najua umejionea. Wakimaliza wanapeana mikono hawa, mambo yanaisha. Sasa wewe ambaye unasikiliza alafu unakasirika, unabakia na manunguniko, masononeko, makasiriko, usifanye hivyo kwa sababu hizi ni ngenga na zinabakia kuwa maoni yao binafsi, na wewe pia una maoni yako na mitazamo yako kwa jinsi unavyotazama mambo ya kisiasa. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake na haturuhusu sana kukataa msimamo wa mwingine, badala yake unaosikiliza na unaopokea na wewe unatoa kwako, mambo yanakwenda, si ndio? Dakika 23 baada ya saa 1 kamili 24 hiyo imetimia. Tukirudi hapo tutakuwa tuna the interview, lakini wakati huo pia nikukumbushe kuhusiana na taarifa nzuri sana ambayo inakufaa wewe mpambanaji, mjasiriamali ambaye huenda unatafuta sehemu ya kutokea. Bana, Pambana Upate ni kampeni ya kumkuza mjasiriamali mdogo mwenye ndoto kubwa. Sasa tunakuuliza, unamjua mjasiriamali au wewe ni mjasiriamali mdogo mwenye ndoto kubwa za kufanikiwa? Kama unamjua basi kuna sehemu ya kushinda hapa na Pilika Pilika ya EastAfricaRadio. Ni rahisi sana kama unamjua mjasiriamali ambaye ana sifa zifuatazo. Kwanza, awe mjasiriamali mdogo, lakini pia awe anaendesha biashara yake kisasa. Tatu, awe msafi kibiashara na muonekano binafsi, lakini pia awe ana ndoto kubwa. Na tano, awe anatunza pesa kisasa. Kama unamjua mwenye sifa hizi nilizozitaja hapa, mjasiriamali mdogo, anaendesha biashara kisasa, msafi kibiashara na muonekano binafsi, ana ndoto kubwa, anatunza pesa kwa njia salama na za kisasa, basi huyu ndiye tunayemhitaji, kwa maana anapambana na anapata zawadi ya kiwanja na nyingine. Sasa mpendekeze au jipendekeze kwenye namba ifuatayo 0787 63 33 13 kwa kutuma ujumbe mfupi wa kawaida au kupitia WhatsApp ukitutumia eneo ambalo anafanyia biashara, lakini pia pamoja na majina yake na namba zake za simu. Ukiandika hayo, eneo ambalo anafanyia biashara, majina yake pamoja na namba zake za simu, atakuwa kwenye sehemu ya kushinda kiwanja. Pambana Upate imeletwa kwenu na Selcom Pesa, Mwenda Pole Real Estate Company Limited pamoja na Poa Supermarket. Kumbuka hii ni kwa wakazi wa Dar es Salaam pekee. Hii ni kwa wakazi wa Dar es Salaam pekee. Kwa hiyo pambania fursa hiyo iliyo miongoni mwa watu ambao watashinda kwenye Pambana Upate. Wakati huo, acha nikupe, tukirejea tutakuwa tukizungumza hapa mambo ya kisiasa na Abdul Nondo. Yako mengi kweli kweli ya kujadili na yeye hapa. Kwa hiyo akiwadia tu hapa chap tutakuwa tukizungumza naye. Naamini pia na wewe una maswali yako unatamani kumfikishia. Sehemu ya kumfikishia ni hapa. Kwa hiyo wewe tuandikie maoni vizuri kabisa, tutakuja kuyasikia maoni yako kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, pia tutakuja kuyasoma. Lakini kwenye namba yetu ni 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Tuandikie hapo maoni yako, yatatufikia vizuri kabisa na tutayaona, si ndio? Si bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi hapa, kwa endelea kusalia na sisi. Maoni yako pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na yaona. Asante sana kwake Liapenda Masawe. Anasema anatusikiliza vizuri kutokea Namanga kule mpakani maeneo ya asilia. Asante pia kwa Mjerere Juma kutoka Bunda Mara. Anasema wapinzani hawana jipya, wakae pembeni wasituharibie amani, maana na wenyewe wanatafuta ugali, ameandika. Ina maoni yake na yeye ni ngenga yake hiyo ametuandikia. Tukirudi hapa tutaendelea kuzungumza mengi na maoni yako pia nitakuja kuyasoma hapo. Kaa na sisi mpaka tamati.
Usitoke.
Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
97.7 East Africa Radio Tanga.
Together tunawakilisha.
This is who we are.
When I look at you, I see
This is what we play.
Down, son, we keeping it.
Transmitting music.
You got an addiction, man. You got an addiction. East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Jamani, kwani kuna nini hapa?
Mwenzangu najua hata sijui kuna nini.
Yahe kapambana kashinda.
Amepambana ameshinda. Kivipi?
Yahe si wananchi wamempendekeza kwenye kipindi cha Pilika Pilika cha East Africa Radio kama mjasiriamali bora na ameshinda.
Oho, ipoje hiyo?
Ni rahisi. Je, wewe ni mpambanaji? Kama ndio, jitazame. Wewe ni mjasiriamali mdogo? Kama ndio, jitazame. Wewe ni mjasiriamali mdogo, unaendesha biashara zako kisasa. Je, wewe ni msafi? Una ndoto kubwa na unatunzaje pesa zako? Kama yupo mjasiriamali huyo, mpendekeze kwenye namba tajwa 0787633313. Tuelekeze anapofanyia kazi zake na kisha tutumie namba yake kwa njia ya meseji ya kawaida ama WhatsApp. Pambana upate. Imeletwa kwenu na Selcom Pesa, Mwenda Pole Real Estate Company Limited na Poa Supermarket.
Wewe ni shujaa, unaitumia mwili na akili kutwa kucha. Bila shaka maumivu ya hapa na pale ni sehemu ya maisha yako. Usihofu, Emami ni shujaa mwenzako mwenye nguvu za ajabu. Hutuliza maumivu na kukufanya uendelee na mapambano kiushindi. Imetengenezwa kwa mkaratusi, karafuu, menthol na kamfa. Emami Menthol Plus hurejesha tabasamu, pumzi safi na uchangamfu. Huingizwa na kusambazwa na Abacus Pharma Africa Limited, committed for healthier Africa. Pia inapatikana kwenye maduka yote ya dawa za asili, pharmacy na supermarkets. Sema na Emami, ongea kishujaa.
We got the DJs
blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
East Africa Radio, DJs with the fire mix.
East Africa Radio, all hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Wakati wa the interview hiyo ni saa 1 na dakika 30. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na kutuandikia maoni kupitia kwenye maeneo mbalimbali. Muda wa kuja kusoma ujumbe wako umewadia. Nitakuja kuupitia hapa 0683 80 29 66, lakini wakati huo wacha nikukumbushe kuhusiana na Emami Menthol Plus Balm ambayo husaidia kutuliza maumivu ya hapa na pale ya mgongo, baridi na kushtuka kwa mifupa. Hii imetengenezwa kwa